Hivi sasa hivi inatishia madawa ya kulevya. Kwa hiyo vijana wamepata marafiki wa aina mbalimbali. Mitaani mmekuwa amkaliki sasa, kuna maskani mbaya na vikao vibaya vya kuweza kuharibu watu akili zao. Tunawatarajia watakuwa maimamu, tunawatarajia watakuwa viongozi, tunawatarajia watakuwa madaktari. Wamepata marafiki wabaya, vijana wameharibika. Si hayo tu, kuna marafiki wengine sasa washakuwa wanaharibu watoto wa kiume. Leo tumekuwa tuna mashoga, wanaitwa mashoga kwa sababu ya urafiki mbaya. Leo kuna mashoga vijana wa kiume sasa tayari wanahesabika wana mtindo mzima wa liwati kwa sababu ya kupewa Vespa nyekundu inaitwa PX. Kijana unamuona kama sharobaro ameinamia Vespa, ametoa kiuno nyuma na suruali ya ndani andawia inaonekana, au wakati mwingine sehemu ya baina ya kalio na kalio inaonekana, amevaa fulana na mbana iko juu, mwenyewe ametoa hivi namna yanajiita sharobaro. Lakini hana chengine, kijana anatumia ile mbaya, lakini hana mtindo mwingine anaofanyiwa ni liwati. Na hivi sasa tumepata habari kwamba vijana wengi wameshaharibika kwa mtindo huo wa liwati. Vijana wanaona masara dhambi kama hii, wanasema analiwa kiua, maana wameliona ni jambo la mchezo. Liwati wanasema analiwa kiua yule. Leo tumekuwa tunahangaika, hatutambui ndani ya majumba hivi sasa hivi, hatuelewi tunayoyafanya. Mashaka yamekuwa makubwa, ulezi umeshinda, lakini ikichangia na marafiki wabaya, marafiki wabaya inachangia hali kuwa mbaya kwa sababu ya marafiki wabaya. Leo kwenye mitaa marafiki wamekuwa wabaya na wazee wanafurahia. Wengine wanasema sasa rafiki yako bwana ameshakuja bwana, zungumza naye. Ukimwangalia rafiki wenyewe hafai kuwa rafiki. Sasa mtu kama anasema kwamba yeye hatafuti rafiki, basi ajue kwamba anatafutwa na rafiki mbaya. Kama umeshindwa kumtafuta rafiki mzuri, basi rafiki mbaya anakutafuta hata kama wewe hukumtafuta. Atakutafuta rafiki mbaya na utakutana naye na atakukoleza mabaya, kwa sababu mabaya yanavuta kuliko smaku. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mujibati nari bishahawat wa mujibati janna bimakari. Yale mambo ya kumwendesha mtu katika fikra mbaya na maisha mabovu na amali mbaya ambazo Mwenyezi Mungu anazichukia, basi huwa zina kishawishi na vivutizi. Na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ndio anayopenda na ya kumpelekea mtu kuielekea pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huwa yanachukiza. Kwa hiyo marafiki wabaya, wanawake wangapi washawatafuta marafiki wabaya? Kwa jina jingine tunawaita mashoga zao. Maana sasa hivi tumekuwa hatujui tuseme vipi kwa upande wa mashoga. Wanaume wako mashoga na wanawake wana mashoga na wao. Wanaume wa mashoga ndo hao wenye kukumba mkono hao, wakapewa Vespa za PX, wakapewa vigari vile vya milioni 5 mpaka 6. Unamwona kijana hana kazi yoyote, anavuta pochi tu, kumbe maneno ya hali, maneno ya vijana, anashughulikiwa.